Tunatoka wapi? Kata yetu Ramadhani. Mheshimiwa nani diwani?
Kuna uwezekano siku nyingine tutaleta na itangazwe kwenye moja kwa moja, irushe kwenye vipindi vya redio. Lakini pia niseme kabisa kwenye mechi ya leo tumeongozana na ofisi ya mbunge wetu Deo Mwanyika.
Vijana wenzangu kutoka kata ya Ramadhani, mtaa wa Kibena na mtaa wa Itulike Shuleni, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Michezo oye! Ushindi safi! Mheshimiwa Mbunge Deo Mwanyika oye! Mheshimiwa Diwani safi! Mama Samia oye! Basi ndugu zangu vijana wote mlioshiriki michuano hii, nipende kuwapongeza sana, na awali ya yote nipende kujitambulisha kwa wale ambao hatufahamiani. Naitwa Emiliana Faustin Mwageni, ni katibu wa mbunge Deodatus Filipo Mwanyika, mbunge wetu mahiri kabisa, mbunge mpenda michezo, mbunge wa jimbo la Njombe mjini na mwenyekiti wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya viwanda na biashara. Mwanyika oye! Nipo kwenye ofisi ya Mheshimiwa mbunge, nashughulikia changamoto za wanawake, vijana pamoja na watu wenye makundi maalum. Wale wanaoshiriki michuano ya Mwanyika Cup wananifahamu vizuri. Sijawahi kufeli kwa jambo lolote. Tukafanye kazi kwa pamoja, vijana oye! Chukua fomu bila kusita, sisi tutakuja kukuunga mkono. Na vile vile pia ili michezo yetu iendelee kuboreshwa zaidi, tuchague viongozi waliopo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sawa jamani? Viongozi tuko ndani ya Chama cha Mapinduzi, tukiwa na matukio yetu kama hivi, inakuwa ni rahisi kuleta muungano. Kwa hiyo tuendelee kupambana, tuliokosa leo siku nyingine tutapata. Uongo kweli? Nilikuwa naangalia mchezo wa leo, naona Itulike wakija kule kwa Mwanyika Cup mnafungwa kweli kweli, lakini leo hapa naona mlikuwa nyumbani mlikuwa naogopa kufungwa. Ndio maana mmepambana. Kwa hiyo naomba tuendelee kufanya mazoezi ya kutosha, mipira nimeleta. Tuendelee kuwasiliana pale kwenye changamoto.
Jina langu naitwa Wilbert Simon Msigwa, ni captain wa Itulike Shuleni. Hali ya mashindano imekuwa ni nzuri tangu tulipoanza kwenye hatua ya makundi mpaka leo tulipofikia, ijapo changamoto ilitokea kwenye kundi moja, timu moja kuto kushiriki, lakini kwenye kundi letu lilikuwa liko vizuri, limemaliza vizuri na fainali kama hivi tumeingia, tumecheza pamoja na Kibena, lakini pia nusu fainali tumecheza na Nyumbani Yetu, tulishinda kwa penalty, na leo fainali tumeshinda kwa penalty. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ni kazi nzuri ambayo makocha wameifanya. Alhamdulillah tumemaliza salama. Siri ya mafanikio ni kujiamini kwa wachezaji mmoja mmoja. Matokeo ya mara ya kwanza tulivyofunga goli la kwanza wachezaji kidogo walipanic, lakini tulipeana hamasa ndani ya uwanja na ndio maana tuka return ile goli na kuendelea kupambana. Tunashukuru Mungu tumeenda kwenye matuta tumeshinda.
Kwa majina naitwa Emmanuel Kidumba, natokea mtaa wa Itulike Shuleni. Kwa kweli nashukuru timu yangu kwa kufanya vizuri na kujiandaa vizuri na kuja kushinda hii fainali. Shukuru sana na uongozi uliokuja, Mheshimiwa Diwani Pamoja na mheshimiwa katibu wa mbunge kutoka ofisi ya mbunge, na pia tunashukuru na mashabiki zetu kuja kutusapoti na ili timu yetu iweze kufanya vizuri. Pia tunashukuru na wenzetu Kibena, sawa tumeonyesha mchezo mzuri na wachezaji wote wamecheza vizuri, hakuna majeruhi, hakuna vurugu, hakuna ugomvi. Tunashukuru na marefa nao wamechezesha vizuri game, na tunashukuru pia. La mwisho tumalizie kushukuru waandaaji wa michezo.
Kwa jina naitwa Palestina Ngimbuchi toka Itulike, ni mpambanaji wa Itulike. Nashukuru sana kwa upambanaji ambao kwamba tumepambana hapa. Ni kweli sisi tumejifua vizuri na wenzetu wa Kibena wamejifua vizuri, ila Mungu ametujalia tumefanya vitu vizuri na sisi tumefanya matokeo mazuri.